Mpango wa Mungu wa miaka 6,000 ya usimamizi unaelekea kikomo, na lango la ufalme limefunguliwa kwa wale ambao wanatafuta kuonekana kwa Mungu. Ndugu wapendwa, mnasubiri nini? Mnatafuta nini? Mnasubiri kuonekana kwa Mungu? Mnazitafuta nyayo za Mungu? Kuonekana kwa Mungu kunatamaniwa sana. Ni vigumu kiasi gani kupata nyayo za Mungu? Katika enzi kama hii, katika dunia kama hii, lazima tufanye nini ili tushuhudie kuonekana kwa Mungu? Sharti tufanye nini ili tufuate nyayo za Mungu? Wale wote wanaosubiri kuonekana kwa Mungu wanakumbana na maswali kama haya. Nyinyi nyote mmewahi kuyafikiria zaidi ya mara moja, ila matokeo ni gani? Mungu hujidhihirisha wapi? Nyayo za Mungu zipo wapi? Mmepata majibu? Majibu ya watu wengi yangekuwa Mungu hudhihirika miongoni mwa wale wanaomfuata na nyayo zake zimo miongoni mwetu. Ni rahisi hivyo. Mtu yeyote anaweza kutoa jibu kwa kutumia mbinu fulani. Lakini je, mnafahamu kuonekana kwa Mungu ni nini? Na nyayo za Mungu ni nini? Kuonekana kwa Mungu hurejelea kuwasili kwake duniani kufanya kazi yake. Akiwa na utambulisho na tabia yake na katika mbinu yake ya asili, yeye hushuka miongoni mwa wanadamu kufanya kazi ya kuanzisha enzi mpya na kukamilisha enzi nyingine. Kuonekana kwa aina hii si aina fulani ya sherehe, si ishara, picha, muujiza au ono kuu, na hata zaidi si mchakato fulani wa kidini. Ni ukweli halisi ambao waweza kushikwa na kuonekana. Kuonekana kama huku si kwa ajili ya kufuata taratibu au kwa ajili ya shughuli ya muda mfupi. Ni badala yake kwa ajili ya hatua ya kazi ya mpango wake wa usimamizi. Kuonekana kwa Mungu daima ni kwenye maana na daima huenda pamoja na mpango wa usimamizi. Kuonekana huku ni tofauti kabisa na udhihirisho wa uongozi wa Mungu, utawala na kupata nuru kwa mwanadamu. Mungu hufanya kazi kubwa kila mara anapojifunua. Kazi hii ni tofauti na enzi yoyote nyingine. Haiwezi kufikirika na mwanadamu na haijawahi, na mwanadamu hana uzoefu huu. Ni kazi ambayo huanzisha enzi mpya na kutamatisha enzi ya awali, na ni aina mpya ya kazi na iliyoboreshwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Aidha, ni kazi ya kuleta wanadamu katika enzi mpya. Huo ndio umuhimu wa kuonekana kwa Mungu. Katika wakati huo huo wa kuelewa kuonekana kwa Mungu, mnapaswa kutafuta nyayo za Mungu vipi? Swali hili si gumu kueleza. Palipo na kuonekana kwa Mungu, mtapata nyayo za Mungu. Maelezo kama haya yanaonekana yapo wazi, ila si rahisi kueleza, kwani watu wengi hawafahamu pale Mungu anapojidhihirisha, wala pale ambapo angependa kujidhihirisha, ama iwapo anapaswa kujidhihirisha. Wengine kwa msukumo huamini kuwa palipo na kazi ya Roho Mtakatifu kuna kuonekana kwa Mungu.
Kama sivyo, watu huamini kuwa palipo na watu mashuhuri wa kiroho ndipo Mungu huonekana. Vinginevyo, wanaamini kuwa palipo na watu wanaojulikana vyema ndipo Mungu huonekana. Kwa sasa, tusishauriane ikiwa imani hizi ni sahihi au la. Kujibu swali kama hilo, kwanza ni lazima tuwe wazi kuhusu lengo. Tunazitafuta nyayo za Mungu. Hatutafuti viongozi wa kiroho wala kutafuta watu mashuhuri. Tunafuata nyayo za Mungu. Kwa hivyo, kwa kuwa tunatafuta nyayo za Mungu, ni sharti tufuate mapenzi ya Mungu, maneno ya Mungu, matamshi ya Mungu. Kwani palipo na maneno mapya ya Mungu, kuna sauti ya Mungu, na palipo na nyayo za Mungu, pana matendo ya Mungu. Palipo na maonyesho ya Mungu, pana kuonekana kwa Mungu, na palipo na kuonekana kwa Mungu, pana ukweli, njia na uzima. Mlipokuwa mkitafuta nyayo za Mungu, mliyapuuza maneno haya kuwa Mungu ndiye ukweli, njia na uzima. Kwa hivyo, watu wengi wanapoupokea ukweli, hawaamini kuwa wamepata nyayo za Mungu, na hata zaidi hawasadiki kuonekana kwa Mungu. Kosa hilo ni kuu kiasi gani? Kuonekana kwa Mungu hakuwezi kulinganishwa na fikira za mwanadamu, sembuse Mungu kuonekana kwa amri ya mwanadamu. Mungu hufanya uamuzi wake mwenyewe na huwa na mipango yake afanyapo kazi. Aidha, ana malengo yake na mbinu zake. Si lazima ajadiliane kazi azifanyazo na mwanadamu, au atafute ushauri wa mwanadamu, au hata kumfahamisha kila mtu kuhusu kazi yake. Hii ndiyo tabia ya Mungu, na zaidi inafaa kutambuliwa na kila mmoja. Kama mnatamani kushuhudia kuonekana kwa Mungu, kama mnatamani kufuata nyayo za Mungu, basi kwanza ni sharti mzishinde dhana zenyu. Ni sharti muache kudai kuwa Mungu afanye hiki au kile, sembuse kumuweka yeye ndani ya mipaka yenyu wenyewe na kumuwekea uwepo kwa dhana zenu. Badala yake, mnafaa kujua ni vipi mtazifuata nyayo za Mungu, ni vipi mnapaswa kukubali kuonekana kwa Mungu, na ni vipi mnapaswa kutii kazi mpya ya Mungu. Hiki ndicho kinapaswa kufanywa na mwanadamu. Kwa kuwa mwanadamu si ukweli na hamiliki ukweli, mwanadamu anafaa kutafuta, kukubali na kutii.